Karibu Tuzo Online.
Tukiwaona wauni wanakuja katika mpira, tuwaambie katika mpira kuhitajika wauni, wanahitajika watu ambao wako vizuri, wako sawa sawa.
Hatucheji, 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 hatucheji.
Wazee wafupi wa nini Kisugu? Wazee mbuzi wanalia kwenye gari.
Hatucheji, mna mbuzi. Gari saba lini Simba?
Kwanza wewe ukitaka kuona ajabu,
Simba mazoezi gani Simba toka imeumbwa?
aliyesema Simba, waliosema Simba amekuja na mbuzi nani?
Msafara kama harusi.
Haji Manara, si ndio?
Haji Manara Bugatti.
Sasa akamchukua Haji Manara msimamishe na basi la Simba, anaweza kusogea hata kwenye kioo.
Masoji Manara. Tuzo
Kwa kule simama tu hivi.
sauti.
Ah, tulia basi, tulia basi.
Sauti me me me, watu hao watakafanya kafara.
Kwa hiyo kumbe ubora wa timu unapotea, ubora wa AZIZ KI si ubora, ubora wa Pacome si ubora, ubora wa Yokwasi si ubora kwa sababu ya mbuzi. Ubora wao unapotea kwa sababu ya mbuzi, semeni ndio.
Ndio.
Tulikusikiza wewe msemaji.
Tukubaliane ubora wa wachezaji wa Yanga, kumbe akionekana mbuzi tu unapotea.
Mbuzi anafanya nini?
Mambo yenu yale, mambo yenu. Me. Watu me wakambia sio kweli.
Na ndio maana nasemaga na nitaendelea kusema wachezaji bora wako Simba Sports, ambao ubora wao haupotei kwa sababu ya mbuzi.
Sisi tumemaliza.
Ubora wao haupotei kwa sababu ya watu wafupi. Tumegundua kumbe kuna timu ubora wake unapotea kwa sababu ya mbuzi na nani? Na kuku na watu wakivaa kanzu.
Lakini mmetuharibia dabi safari hii. Aminini kwamba mmetuharibia dabi. Nyote wawili mmetuharibia dabi. Nyote wawili, wewe na mwenzio. Sio kweli. Sio kweli mmetuharibia. Yaani mkatae Yanga na Simba mkatae, lakini hii sio njia njema kuinua mpira wa nchi, ligi nambari 4 barani Afrika. KISUGU.
Isike, naomba kutumia kipaza chako.
Hamna sehemu hata moja tushakubali.
Isike, naomba tumia kipaza chako sauti. Tumia kipaza chako sauti kwamba hakuna kanuni iniyomtaka mgeni kufanya training kabla ya mechi. Sema
Ipo bwana kanuni hii. Sawa, tumekubali.
ndio tunaisimamisha sisi hiyo kanuni isimamiwe.
Sawa, na muendelee hivi hivi mpaka mwisho.
Mavara, una lolote?
Hatucheji, hatucheji, hatucheji. Kikao kilichofanyika cha dharura.
Moja katika peji yao anasema, mimi kichwani vipo. Moja katika peji yao anasema wanastahili kupata pointi 3 kwa sababu taratibu zote za mchezo walifanyaje? Walizifuata. Nyinyi sikilizeni, nyinyi kabla ya kufungua.
Tamko hili hapa, tamko hili hapa.
Maelekezo hayo.
Ngoja tulia, lete huku maiki,
Maelekezo hayo.
Utaki tukusomee, utaki tukusomee.
lete huku maiki, rudisha huko.
Nakusomea.
Rudisha huko. Moja katika mambo matatu wanadai wapewe pointi 3.
Kwa sababu
Moja, kwa sababu walifuata taratibu na masharti yote ya mchezo na timu walipeleka uwanjani. Tulia, tulia wewe.
natulia,
Tulia.
Timu iligomea mechi
natulia.
Tulia basi
kanuni.
Natulia, natulia.
kwanza. Tulia.
Leo nimetulia.
Unaposema umefuata taratibu zote za mchezo, maana yake timu inakwenda kwenye pitch haiende.
Inaenda.
Huyo anayesema Yanga waliomba kufanya mazoezi kapata wapi?
Muda wa mechi ushaisha.
Tamko lako kama ulisoma.
Nalo kichwani.
Na kichwani
Ili
Moja nimesema, tulia
wanadai pointi 3.
Kisugu wanachosema
kwanza, nisikilize basi. Moja nimesema wanadai pointi 3.
Ndio.
Moja ya kusababu kudai pointi 3, taratibu za mchezo zote walifanyaje?
Walizifuata kama Yanga.
Maana yake taratibu za mchezo wakuzifuata, walifanya training katika uwanja wa kufanya.
Walifanya.
Walifanya. Hii kauli ya kusema waliomba, yuko mwandishi hapa kasema Yanga waliomba.
Imetoka wapi?
Maana yake ukisema waliomba unatoa mada kwenye utaratibu. Ah, mbona mnanyong'onya tena?
Sawa, si nyongoni. Nitaletea Instagram tusome.
Kisugu,
Nataka tuisome. Leo kanuni kanuni leo.
ngoja. Kanuni baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa kwamba mchezo hamna, maana yake mchezo haupo.
Leo
Yanga hawakwenda kucheza mechi. Yanga walienda kufanya mazoezi. Haina maana bodi ya ligi ikisema kwamba mchezo hakuna, basi timu zishindwe kwenda kufanya mazoezi. Yanga hawakwenda kucheza mechi. Walichokwenda kufanya ni mazoezi na sio mechi.
Mechi.
Kwa hiyo Kisugu anatakiwa elewe kwamba Yanga walienda kuomba kufanya mazoezi sio kucheza.
Hoja nyepesi, tusibishane, tuzungumze watu waelewe.
Hoja nyepesi.
Unaposema taratibu zote za mchezo umezifuata ni zipi? Maana yake kupeleka timu uwanjani, timu kufanya warm up. Kweli si kweli?
Kweli.
Yanga walifanya warm up au kufanya warm up?
Wamefanya
Walipokwenda kufanya, maana yake kwamba walikuwa wanajiandaa na ombi la kusema waliomba wafanye mazoezi limetoka wapi?
mchezo.
Aliyakuwa walikuwa wanakamiliza taratibu za mchezo.
Kwenye maombi yao ya Yanga, anamsomea, hakuna sehemu Yanga walisema wamezifuata taratibu zote.
Tutakesha leo hapa.
Wamesema ya kwanza, klabu ya Yanga kupewa haki ya ushindi kama inavyoelezwa kwenye kanuni pindi timu moja ikigomea mchezo. Kwa maana wewe usijaje mchezoni, hilo la kwanza.
Maagizo ya kwanza.
Akasema ya pili, kamati ya Young Africans ya utendaji imekubaliana kutoshiriki mchezo wa namba 184 kwa tarehe yote itakayopangwa.
Unasikia mikoa hiyo?
Ya tatu anasema kutokana na mfululizo wa uvunjifu kwa kushindwa kusimamia kanuni za ligi kuu, klabu ya Yanga imekosa imani na kamati ya utendaji ya ligi kuu chini ya mwenyekiti wake Steven Mguto na katibu wa kamati hiyo Almas Kasongo.
Ambao ni bodi ya ligi hiyo.
Hivyo tunaliomba shirikisho la mpira wa miguu TFF kuvunja kamati hiyo, kuteua viongozi wengine waadilifu na wenye nia njema kwa maslahi mapana ya mpira wetu.
Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tunawaomba wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga kote duniani waendelee kuwa wavumilivu wakati uongozi unaendelea taratibu za kuhakikisha kuwa taratibu kuwa sheria na taratibu zote za uendeshaji wa mpira wa miguu na harakati zake zinaendelea.
Kwa muhimu hapo ndo
Hoja.
Hoja Yanga wao hawachezi, wanapewa
hawachezi. Wanataka alama tatu.
Kwanza niwapongeze.
Na nyinyi mmesema mchezi mechi yoyote msimu huu.
Kwanza niwapongeze. Wakisema hawachezi, maana yake hawachezi mpira, si ndio?
hawachezi hiyo mechi wameitaja.
Hiyo mechi hawairudi, hawaichezi
Hawachezi hiyo mechi.
Mechi
hiyo mechi ya Simba.
Tuwapongeze, jambo jema.
Haiwezekani ligi ikaisha mechi moja ina kipara.
Unaniuliza mimi sasa? Mimi nawapongeza kwa maamuzi yao. Mimi binafsi nawapongeza kwa maamuzi yao.
Yeah.
Wasicheze.
Wasicheze. Na Simba wamesema pia hawachezi mpaka haki itokee.
hawahitaji kamati. Yanga hawahitaji kamati, wanataka kamati ivunjwe.
Na Yanga kamati, maana bodi ya ligi hawaiamini na timu yake.
Hawahitaji bodi ya ligi, wanataka mzee Steven Mguto aondoke na Almas Kasongo.
Wapi Simba aliposema Steven Mguto aondoke?
Yanga kwa tamko hilo.
Yanga ndo amesema
Nawapongeza kwa maamuzi yao.
Na ila Simba la kuto kucheza
Moja ya maamuzi mazuri wanaofanya Dar es Salaam Young Africans ni hayo.
ya kuto kuiamini bodi ya ligi.
hawana imani.
Kuto kucheza. Sio wamesema wacheze?
Hawachezi na
Mchezo huu na Simba.
Nawapongeza.
hawana imani na
Sawa, nawapongeza.
Sasa
Nawapongeza.
kwenye bandiko lenu,
wenyewe mko tayari kucheza mchezo ikitokea mipango ya tarehe.
Management ya Simba wanaweza kujibu hilo.
kwenye ile bandiko mmeonyesha kwamba hamtafanya chochote mpaka
Nimesema management ya Simba ndio wenye mamlaka ya kujibu hilo.
hata hilo ambalo limeandikwa kabisa, taarifa ipo kwenye Instagram kusema uwezi.
Nimesema management ya Simba ndio wenye mamlaka ya kusema hilo.
Sawa. Sawa. Sasa
KISUGU, kweli kweli majeraha ya Kamara na Che Malone, kuna picha inaonyesha wakiwa wanaelekea hospitali, ndio imepelekea kuvunjisha kwa mchezo.
Simba tuna wachezaji 28, ukimuondoa Che Malone, ukimuondoa na Musa Kamara, tunabakia na wachezaji 26 wanaoweza kutumikia Simba. Wachezaji hao wawili hakupata majeraha kwa sababu ya mechi ya Yanga tu. Nafikiri waandishi wa habari mtakuwa na kumbukumbu. Juzi tumetoka kucheza mchezo bila wachezaji kuwepo. Kwa hiyo majeraha yao sio sababu hiyo. Ali Salim, mmoja wa vijana waandishi wa habari mmemsifia, aliyocheza dabi na tukapata matokeo mazuri Simba Sports, Ali Salim. Juzi tunakwenda kuchukua ubingwa Mkwakwani Tanga kwa mikwaju ya penalty. Moja ndo kijana chipkizi anakwenda kuandika historia kwenda kudaka penalty tatu kwenye dabi moja, tena penalty zinapigwa na international player. Yes.
Bwana, paka swali limenikimbia.
Lazima akimbie shehe.
Kwa KISUGU, kwa hiyo nyinyi mtarudi kwenye ligi kucheza, na ikitokea Young Africans hawajaja kwenye mchezo, ipi athari yetu kwenye mpira?
Nataka.
Ligi yetu bora namba 4 barani Afrika, lakini imekuwa na isdingo nyingi sana kwenye ligi.
Kwanza kuto kucheza kwa Simba au kucheza, wana Simba tunasikiliza maagizo mazuri kutoka kwa management yetu. Lakini mimi naamini kwamba tuna viongozi wenye busara, tuna viongozi wenye hekima ambao wanajua Simba imeletwa kwa ajili ya kucheza nini? Kucheza mpira. Lakini niwaambie waandishi wa habari, kuna muda wengine tusimame kwenye ukweli ili tuweze kutetea soka letu la Tanzania lichezeke. Wako watu kwa makusudi, waandishi wa habari mnajua. Wako watu wenye siasa, wanasiasa wanatoka katika taaluma zao wanakuja kwenye football, mnajua. Leo hamtaki kusema ukweli kwa sababu mna interest baadhi ya waandishi. Niliwahi kusema waandishi wa habari, ninyi baadhi yenu mkanyosha vidole kwamba football ya Tanzania imeingiliwa, mpira wa Tanzania umevamiwa, wanasiasa washakuwa wanatoka kwenye siasa wanakuja kwenye nini? Kwenye mpira. Leo hii waandishi, naamini mngetumia nguvu kubwa ya kusimama na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu halali anapambana kuhakikisha soka la Tanzania inafanyaje? Inachezwa. Kuna kikundi cha wahuni wachache, juhudi za rais hawataki kuziona, nyinyi mnakubali, hamtaki kusema.